Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa liyutammima makarima al-akhlaq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi azza wa jalla bilittiba'i ma amarana Allahu bihi walijtinabi ma nuhina anhu min af'alin wa aqwal. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wa umma huu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Kwanza najihusia pamoja na kuwahusieni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza. Ndugu zangu Waislamu, katika kufuata aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja pia na kuyafuata aliyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na katika kuacha aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni katika kuyaacha ambayo Mtume ameyakemea, akaonyesha ubaya wake, akaonyesha madhara yake. Hayo pia tunatakiwa tuyaache. Kwa hiyo tukishikamana kwa haya mawili katika pande zote mbili, upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na upande wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hapa tutakuwa tumemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujiandae kupata mafanikio makubwa kama Allah mwenyewe alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kufanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kauli zao na katika matendo yao, katika kufanya kwao na katika kuacha kwao, watu hawa ndio wenye mafanikio makubwa. Katika aya hii ambayo tumeisoma, aliposema Allah, inna lilmuttaqina mafaza, Mwenyezi Mungu ameonyesha kuwa mafanikio hakuna kwa mtu yoyote yule, hakuna yoyote atakayepata mafanikio isipokuwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna, hakika, lilmuttaqina, kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafaza, ndio wenye kufanikiwa. Kwa maana mafanikio yapo kwa wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Tumwombe Allah atujalie tuwe katika wale wenye kumwogopa yeye kikweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, katika yale ambayo tunatakiwa tujitahadhari nayo, ambayo yapo katika uchamungu, yapo katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tunatakiwa kujiepusha nayo, ni miongoni mwa mambo ambayo yatatufanya sisi tukawa wenye kufilisiwa. Tutafilisika kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafilisiwa mbele ya Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, hakuna ambaye itakayemfaa mali yake. Kwa hiyo hutofilisiwa mali siku hiyo, ustaraji kama utafilisiwa mali yako, wala banun, Ni siku pia ambayo haitomfaa mtu watoto wake. Usitaraji kwamba utafilisiwa watoto wako, kwa sababu ulipozikwa ulizikwa wewe na matendo yako. Maiti husindikizwa na mambo matatu: maluhu, mali yake kama alikuwa nayo; ahluhu, familia yake, jamii yake, watu wake alioishi nao watamsindikiza, lakini pia wa amaluhu, na matendo yake yatamsindikiza. Idha wudhaa fil qabri, anapowekwa kabrini huyu maiti, yabqa indahu wahid, litabakia kwake jambo moja tu, wa huwa a'maluhu, matendo yake tu. Kwa hiyo usitaraji siku ya Kiyama utafilisiwa watoto, utafilisiwa mali. Hakuna kufilisiwa kwa aina hiyo. Utakachofilisiwa ni matendo yako. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja jalasa maa ashabihi fayaqulu lahum atadiruna mal muflis. Mtume amekaa pamoja na masahaba wake anawaambia, atadiruna mal muflis, mnajua muflis ni mtu gani? Mtu anayefilisika ni mtu gani? Mtu anayefilisiwa ni mtu gani? Mtume anawauliza masahaba ili wao wenyewe yatakhayaruna, ili wafikirie, wayatafakkaruna, na wafikirie wajibu vile ambavyo wanavyojua wao. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoulizwa swali hili, swali ambalo hata kama tungeulizwa mimi na wewe, lakini pia katika bongo zetu, katika akili zetu tunavyojua, mtu akasema yule bwana mufilisi, yule bwana amefilisika. Tunazungumza maneno haya katika maisha ya kila siku. Tunaposema amefilisika yule katika maisha yetu, ni kuwa labda alikuwa na mali, alikuwa anamiliki kile na kile na kile, lakini baadaye vimeondoka. Haya ndio ambayo yapo katika akili zetu, lakini pia yalikuwemo kwenye akili za maswahaba. Maswahaba walipoulizwa, atadiruna mal muflisu, mnajua muflisu ni mtu gani? Maswahaba wakasema, almuflisu indana ma laysa lahu dirham wala mataa. Wakasema muflisu kwetu sisi, muflisi ambaye tunamjua sisi katika maisha yetu ni yule ambaye hana dirham. Dirham hapa imekusudiwa hana nukut, hana fedha, hamiliki mawe, hana dhahabu, hana fedha ya aina yoyote. Huyu ndio muflisi. Lakini pia hana mataa, hana kitu chochote cha starehe. Kama alikuwa na nyumba, nyumba hana; alikuwa na gari, hana gari. Huyu ndiyo muflisi kwetu sisi. Masahaba wakajibu swali hili mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu amewauliza swali hili masahaba, yuridu, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ay yuallimahum, kuwafundisha man huwa almuflis. Mtume lengo lake ni kuwafundisha masahaba muflis ni mtu gani. Mtume akasema almuflisu yati yauma alqiyama, almuflisu yati yauma alqiyama. Tuzingatie ndugu zangu haya maneno. Mtume anawaambia almuflisu yati yauma alqiyama bisalatin wa zakatin wa hajjin wa kadha wa kadha wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha fahadha huwa almuflis. Mtume anawaambia masahaba, muflisu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama, atatolewa katika kaburi lake. Anakuja mtu huyu akiwa na swala zake, alikuwa akiswali alhamdulillah, alifunga miezi yote iliyomkuta ya Ramadhani, alihiji, alitoa zaka, alifanya amali zingine nyingi nzuri nzuri, alifanya mtu huyu. Lakini mtu huyu kad shatama hadha, alimtukana fulani, wa dhalama hadha, alimdhulumu huyu, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu, wa dharaba hadha, na alimpiga huyu. Huyu ndiye muflis. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi hii kwamba siku ya Kiyama kuna watu ambao watafilisiwa matendo yao. Kuna watu watafilisiwa matendo yao.
Watajaliwa kuwa minal muflisin, ni miongoni mwa wale wenye kufilisiwa, wenye kunyang'anywa vile walivyokuwa navyo ambavyo ni katika matendo yao. Na hawa ni watu ambao katika maisha tunayoishi haya, kuna watu ambao wanawatukana wenzao. Na tunapoyazungumza haya, ndugu zangu, tuyatie katika nafsi zetu, tuyatie katika akili zetu. Kila tunapozungumza tukitaja muflisi tabia yake, kila mmoja faliyasal nafsaha, kila mmoja aiulize nafsi yake, hal shatama ahadan, hivi kuna mtu yoyote ambaye aliwahi kumtukana? Hal dharaba hadha, kuna mtu yoyote ambaye alimpiga? Au akala mala fulani, au alikula mali ya mtu fulani, au alimfanyia ubaya mtu fulani? Kila mmoja ajiulize katika nafsi yake. Kwa hiyo kuna watu ambao katika maisha tunayoishi, mtu mwingine anaweza kumshambulia mtu mwingine kwa matusi tu, na yule atakayetukanwa akashukuru tu, huyo akaenda zake. Na huyu aliyetukana wala hakujirudi, hakumrejea mtu yule akamwambia, bwana, nimekuja bwana, nilikufanyia hivi, nilikutukana mimi, naomba unisamehe. Hakuyazungumza haya. Kuna watu ambao wanakula mali za watu, lakini katika ulaji wa mali hizo hawakuwafuata kwamba bwana, mimi nilikula mali yako, narejesha chako hiki hapa, nisamehe kwa haya niliyokufanyia. Kuna watu ambao wamewasengenya wenzao, katika kusengenya hawakujirudi, hawakuwafuata wale waliowasengenya, wakaona yameisha. Kuna watu ambao wamewasingizia wenzao, wamewawekea dhana mbaya wenzao, katika kuwadhania kwao dhana mbaya, wakaona yameisha, hivyo hivyo wakayaacha duniani mpaka wanakufa, wanaingizwa kaburini. Ndugu zangu, tutakuja kufanywa ni watu wenye kufilisiwa. Na hizi ndio tabia ambazo tumejenga katika maisha yetu. Maisha yetu yamekuwa ni ya kawaida, tunatukana, tunasingizia watu, tunawatilia watu dhana mbaya, tunakula mali za watu, tunawasema watu vibaya, tunafanya kila maovu kuwafanyia watu wengine, na wala haturejei, wala hatujirudi, wala hatuwafati hao tuliowafanyia, wala haturejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutafanywa ni wenye kufilisiwa. Kwa hiyo ufilisiwa utakavyokuwa siku ya Kiyama, Mtume anavyoeleza kwamba amekuja mtu huyu bisalatin, aliswali swala zake zote bikhushu'i, inawezekana kwa unyenyekevu, aliswali kwa mazingatio, aliswali bitafakuri, kwa kufikiria, alifunga funga zake zote kwa kufata adabu zake, alitoa zaka, alifanya amali salihati, matendo yote mema aliyafanya. Lakini siku ya Kiyama wanapofufuliwa sasa, tukishafufuliwa siku ya Kiyama, inapoanza kufika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu bwana atasimamishwa bisalatihi, na swala zake itaonekana katika swala yake hakuna mapungufu. Mtu huyu anatakiwa kwenda peponi kwa swala yake aliyoswali, kwa zaka yake, kwa hija yake, kwa funga zake, anaonyesha mtu huyu anatakiwa kwenda peponi. Lakini kabla ya kupelekwa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa, je, kuna yeyote ambaye ana khusum, ana ugomvi na mtu huyu? Anapokwenda peponi awe msafi. Kuna yeyote ana ugomvi na mtu huyu? Atakuja mtu wa kwanza, fayaqulu ya rabbi, e Mola wangu, hadha shatamani, huyu bwana alinitukana mimi. Shatamani maratin, alinitukana mara nyingi, sio mara moja. Kinachofanywa hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia min a'malihi salihati, matendo mema ya huyu bwana, alladhi shatama akhahu, ambaye alimtukana ndugu yake, fayukhadhu min hasanatihi, yanachukuliwa yale mema yake, fayu'ta almashtuma, anapewa yule aliyetukana. Kwa hiyo yatalinganishwa yale uliyomtukana kiasi gani, hivyo yanachukua mema ambayo yanalingana na yale uliyomtukana, anapewa yule ndugu yako. Huyo amekuja mmoja. Jiulize, umewatukana wangapi? Wengi. Katika hao wengi usipowafuata leo hii, kabla roho haijatoka, watakuja watapanga msururu uliowatukana tu, watamaliziwa wote. Atakuja wa pili naye, ya Rabbi, huyu alinitukana mimi, naye atapewa vile vile kulingana na kile ulichomtukana. Yanachukuliwa mema ya kwako katika swala zako, inachotwa thawabu zako, anapewa mtu huyu.
Atakuja mtu wa pili, ya Rabbi, hadha fulani akala mali, huyu alikula mali yangu fi dunia, katika dunia, dhulman wa udwanan, alikula kwa dhulma, alikula kwa uadui. Zinaangaliwa zile mali alizokula mtu huyu kiasi gani, zinalinganishwa na mema uliyoyafanya wewe mlaji wa mali hizo. Yanachukua mema yako yanayolingana na mali hiyo, anapewa mtu huyu. Fayukhadhu min hasanatihi, yanachukuliwa mema yake, anabebeshwa mtu huyu. Wangapi umekula mali zao? Watapanga mistari. Atakuja mwingine atasema, ya Rabbi, e Mola wangu, hadha, huyu bwana huyu, dharabani, alinipiga mimi huyu. Inaangaliwa kile kiwango ulichompiga, hukurejea, hukuomba msamaha wala hukumtaka msamaha mtu huyu. Yanachukua mema yako, anabebeshwa mtu huyu, anapewa katika mema yako. Ndugu zangu, tujiulize na haya mema tunayoyafanya, mema tunayoyafanya watu wa zama hizi tunayafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafanya kama walivyofanya masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in? Hapana, tunayafanya mema lakini kuna mapungufu mengi. Tunafanya mema lakini kuna udhaifu mwingi. Kwa hiyo wakipangwa watu wachache tu, yakachukuliwa mema yako, bimaana mema yatamalizika, yatamalizika mema yako. Yakimalizika mema na bado mstari umepanga, watu wanatoa mashtaka yao, watu wanataka kulipwa, kwa sababu siku hiyo ni siku ya uadilifu, ni siku ambayo kila mtu anatakiwa kupewa haki yake. Watu wamepanga mistari, wanahitaji kulipwa. Kinachoendelea hapo yatakuwa yanaangaliwa kwa hawa uliowafanyia makosa. Anakuja mwingine anasema, ya Rabbi, e Mola wangu, hakika ya huyu bwana huyu, dhanna li sua dhanni, alinidhania mimi dhana mbaya duniani. Kuna jambo lilitokea, yeye akaleta dhana kwangu mimi kwamba mimi ndio nililofanya hilo, hali ya kuwa wewe Mola wangu umekataza watu wasidhaniane dhana mbaya. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ulisema ya Rabbi, jiepusheni sana kuwadhania watu dhana mbaya. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha, alifundisha akasema, iyyakum wa dhanna, jitahadharini na dhanna, kuwadhania watu dhana mbaya. Fa inna dhanna akdhabul hadithi, kwa sababu dhanna ni mazungumzo ya uongo kabisa. Lakini huyu bwana alinidhania mimi dhana mbaya. Ndugu zangu, mara ngapi tunawadhania wenzetu dhana mbaya? Yule mchawi, huyu kadha, yule hivi, yule hivi, yule mzinifu, yule yale. Tunadhaniana tu dhana mbaya, dhana ambazo la yambaghi, la yajuzu lilmuminin, ni dhana ambazo hazitakiwi kwa waumini, ni dhana ambazo hazitakiwi kwa Waislamu. Wakadhaniana dhana mbaya. Hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walijitahadhari sana na kudhaniana dhana mbaya, na hili ndio limejaa katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka katika moja ya vita akiwa na mkewe Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha, msafara ulipokuwa umesimamishwa, akaenda kukidhi haja zake. Wakati anarudi kule, amemaliza kukidhi haja zake, anafika sehemu ambayo ulikuwepo msafara, msafara umekwisha ondoka. Mtume ameruhusu msafara, msafara umeondoka. Bi Aisha akabakia sehemu ile ile ambayo msafara ulikuwa umesimama. Huko nyuma akatokea bwana mmoja ambaye yeye anafuatilia njiani kwamba kama kuna kitu kimedondoka, kama kuna kiatu kimedondoka, huyu bwana moja kwa moja kufika mbele anamkuta Bi Aisha mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamweka mnyama wake pale, Bi Aisha akapanda juu ya yule mnyama, wakaondoka naye. Walipofika kule kuna pambazuka asubuhi, fahalaka man halaka an bayyina, wakaangamia wenye kuangamia kutokana na ubainifu. Walipoona tu Bi Aisha anakuja, wakiangalia time, sasa hivi ni asubuhi, kuna pambazuka, usiku wote huu hawa ndo wanakuja, wako wawili, Bi Aisha pamoja na huyu bwana. Wakasema ma naja minhu Ma naja minha wama najat minhu, wakasema hapa Bi Aisha hajapona kwa huyu bwana wala huyu bwana hajapona kwa Bi Aisha. Wameleta dhana mbaya kwamba Bi Aisha amefanya kitu pamoja na huyu bwana. Habari zikaenezwa zile habari kuhusiana na hili jambo ambalo ni la dhana mbaya, tena dhana kwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa waliosimamia katika hili, lengo lao kubwa ilikuwa isaati li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfanyia ubaya Mtume, kwa sababu akidhaniwa vibaya Bi Aisha, ina maana ubaya huu unaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waumini waliposikia habari zile wakasema, sisi kwetu sisi wala haifai kabisa, haifai kwetu sisi kumdhania muumini mwenzetu dhana mbaya. Angalia masahaba namna walivyojengwa. Kwetu sisi haifai kumdhania dhana mbaya, haiwezekani Bi Aisha afanye haya ambayo yanayosemwa. Masahaba ndivyo walivyoishi, lakini sisi tumejenga maisha yetu ya kudhaniana dhana mbaya. Hivyo watasimama wale ambao wenye kutoa lawama zao, ya Rabbi, huyu bwana alinidhania mimi dhana mbaya kwa moja, mbili, tatu. Yanachukuliwa mabaya yake, unabebeshwa wewe. Baada ya hapo umeishiwa mema yako, mema yote yameisha, min salatin wa zakatin wa hijja, zote zimemalizika, lakini ulichojaliwa wewe umejaliwa na mzigo wa madhambi, madhambi ambayo yametolewa kwa watu hawa, faturiha fi jahannam. Baada ya hapo unatupwa katika moto wa jahannam. Ndugu zangu, hebu tutafakari, hebu tufikirie. Tumeacha sasa hivi shughuli zetu, tumeacha starehe zetu, tumeacha majumba yetu, tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa, tumekusanyika kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku ya Kiyama tunasimamishwa. Hizi swala tunazoziswali, muda ambao tumeutumia, yanachukuliwa yote mema yetu, wanabebeshwa watu wengine, zinachukuliwa thawabu zetu, wanapewa watu wengine. Ndugu zangu, tuliangalia hili kabla wakati bado haujamalizika. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kufuata yale ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo alikuwa akiwafundisha masahaba kuhusiana na muflisi ni mtu gani, mtume aliyajua. Na mtume yeye, wama yantiqu anil hawa, mtume hazungumzi kwa matamanio yake, mtume hazungumzi namna anavyotaka yeye, isipokuwa kila anachozungumza mtume wahyun yuha, ni wahi, ni ufunuo ambao anafunuliwa. Mtume anaonyeshwa kwamba kuna watu kama sio zama zako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu watakuja katika zama hizo. Watu hawa siku ya Kiyama watajaliwa na watafanywa kuwa ni katika watu wenye kufilisiwa. Mtume alionyeshwa haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alijitahidi sana kuwalea masahaba wake, alijitahidi sana kuwafunza adabu nzuri, baada ya yeye pia kufunzwa adabu nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Mtume akawa anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, hakika amenilea Mola wangu, ameniadabisha Mola wangu, na adabu yangu akaifanya kuwa nzuri. Hivyo Mtume akasimama juu ya hili ambalo ameadabishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akasimama kwa ajili ya kuwaadabisha wafuasi wake. Ndugu zangu, tujitahidi kuadabika na kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha, ametuadabisha, kwa sababu hayo yatatufanya sisi tukawa si katika kundi la wale wenye kufilisika siku ya Kiyama, si katika wale ambao wenye kunyang'anywa mema yao, Wenye kuchukuliwa swala zao, wenye kuchukuliwa zaka zao, wenye kuchukuliwa hija zao, halafu wakabebeshwa watu wengine. Tujitahidi na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hili, atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiache. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana wa tawaffana ala kalimati la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Allahumma nas'aluka tawbatan qabla al-maut. Allahumma nas'aluka rahatan 'inda al-maut. Allahumma nas'aluka rahatan 'inda al-maut. Allahumma nas'aluka rahatan 'inda al-maut. Allahumma nas'aluka maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma nas'aluka an-najata min an-nar. Allahumma nas'aluka al-fawza bil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.